Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Ndugu zangu, karibuni tena katika kipindi chetu cha Wasifu wa Mungu Wetu, ambapo kinapatikana katika mtandao wa YouTube channel ya Universal Media Tanzania. Hapo tunazungumza wasifu wa Mungu wetu ambao upo katika kitabu cha Biblia Takatifu, ambapo maneno hayo yaliyoandikwa ni maneno ambayo Mungu alimhadithia Musa, na Musa naye ndio ameandika kile kitabu kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni maandiko safi na salama ya ukweli, kwa sababu mengi yametendeka katika namna hiyo. Tulimaliza sura ya 4. Leo tunazungumzia kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 5 hadi ya 8. Sura ya 5 ni uzao. Adam na Hawa akapata mtoto akamwita Seti. Seti akaanza kuzaa na huku tena Kaini akaendelea kuzaa, wakazaa wengi wengi. Sura yote ya 5 ni mambo ya uzao. Hatimaye akazaliwa mtu ambaye sasa ndio star namba 2 toka dunia kuumbwa. Star namba 1 alikuwa Adam na Hawa, wakamsaliti Mungu. Star namba 2 anaitwa Nuhu au Noha. Wakati huo Mungu anasema ndio watu wameanza kumjua yeye sasa. Wanamuita Bwana, Bwana, Bwana. Ah, wamemjua eh? Mbona sasa hawamfuati? Mbona hawamsikilizi? Walimkera Mungu kupita kimaelezo. Walimkera sana Mungu. Mungu akasema mwanadamu mawazo yake ni maovu tu, mambo mabaya. Anawaza mabaya tu, nchi imejaa dhuluma, nchi imejaa mambo mabaya tu. Najuta hata kwa nini niumba dunia. Anasema Mwenyezi Mungu huyo. Alikuwa anamhadithia Musa. Kwa hiyo akasema, nikasema nitaifutilia mbali dunia hii yote kilichopo, nitafutilia mbali, nianze upya. Hasira za Mungu hizo, kama uzijue kweli. Basi kwenye sura ile ndio Mungu akamuona kati ya watu wote wa dunia ile, akamwona mtu anaitwa Nuhu, akamwona ni mtu mwema. Basi akaambia Nuhu, nitafanya agano na wewe, naifutilia mbali dunia yote niomba mimi, futilia mbali, lakini wewe nitakuacha uendeleze uzao wa pili, na nitafanya hivi. Akampa maagizo, akamwambia tengeneza safina. Safina ndio kama meli, ni meli au merikebu iwe na urefu wa mita 300, mikono 300, sana mita 300 au kilomita 2 na robo kilomita na zaidi, na upana iwe mita 50 na kwenda juu iwe na mita 30. Hafutengeneza sakafu tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu, na ile ya tatu juu kule weka madirisha. Alafu ingia wewe na mkeo na watoto wako watatu, Shemu, Hamu na Yafeti, na wake zao watatu, na wanyama ambao safi. Wanyama safi ni wale ambao wanafugwa, waingize saba saba, saba jike kama ni mbuzi saba wa kiume, mbuzi saba wa kike, na wale ambao sio safi waingize wawili wawili, jike wawili, wanaume wawili, kila aina ya mnyama, warukao, watambaao, wa majini, kila kitu ingie kwenye safina. Halafu mimi nitaleta mvua kubwa, nitaleta mafuriko, nitafuta vitu vyote ambavyo viko dunia hii, watu wote wanaopumua kwa mdomo, wanaoona kwa macho, wanaosikia, wanaotambaa. Mungu wangu, Mungu aliongea, Mungu aliongea, aliongea, alikasirika Mungu kweli. Kafika siku Nuhu akatengeneza kama alivyo, kamechukua chakula cha kutosha, basi wakaingia kwenye safina, kaingia wakafunga milango. Mungu anasema alifungua madirisha ya mbinguni, mvua ikamiminika ya kutosha, akafungua chemchemi za mito, maji yakachemka siku 40, mchana 40, usiku 40, mvua inanyesha, safina inazidi kupaa, inapaa, ilikwenda kiasi maji yakwenda kiasi cha mita 15 juu, ikafunika milima yote ilikuwepo wakati ule. Safina ikawa inaenea angani peke yake, kila kitu kimeisha. Basi Mungu akaona inatosha hiyo. Baada ya siku 40 Mungu akafunga madirisha, Akazima chemchem, akaamrisha upepo, upepo ukasambaratisha maji. Kwa hiyo ikaanza kupungua safina, ikaanza kupungua, ikaanza kupungua. Hatimaye wafika mwisho, Mungu akakumbuka kwamba kuna watu kule kwenye safina. Nuhu akamtuma njiwa, no, kunguru, hebu kaangalie kule kuna nini. Kunguru akatoka, akamfungulia dirisha, kunguru akatoka. Kunguru hakurudi. Ndio maana anasema kunguru hafugiki, hakurudi. Baadaye akatumwa njiwa. Njiwa akaenda huko, akaenda huko, akarudi mikono mitupu. Nuhu akampokea, akamrudisha kwenye safina. Baada ya siku 7 tena akamtoa njiwa. Njiwa akaenda, jioni akaja na jani la kijani la mti wa mzeituni. Akaja nalo akamletea Nuhu. Nuhu akajua sasa kwamba nini? Mambo yamekuwa shwari, huko maisha. Basi njiwa akatoka akaenda zake kutafuta maisha. Ndio maana kwenye dini sana wanamtumia njiwa kama aina ya Roho Mtakatifu, alikuja kuleta ujumbe kwa Nuhu kwamba maji bado, maji tena yamekauka na mimea imeanza kuota. Ndio maana wanatumia alama ya njiwa kama alama ya Roho Mtakatifu ambaye analeta ujumbe kwa wanadamu. Mungu akajua, kumbe kwenye safina kuna watu kule. Basi akaipeleka safina ile mpaka kwenye mlima, ikatia nanga. Akamwambia Nuhu, toka na watu wako na wanyama wote. Wakatoka. Walipotoka, Nuhu akachukua wale wanyama safi, akawachinja, akawachoma sadaka. Moshi ukapaa kwenda mbinguni. Mungu akasikia harufu nzuri ya nyama ile, ikampendezesha, ikamtia ladha. Akashuka akamwambia Nuhu, kwa sababu wanadamu toka ujana wao ni mabaya tu wanawaza, mpaka ukubwa wao ni mabaya tu. Wakati huo Nuhu ana miaka 600. Akasema, sasa sitaiangamiza tena dunia kwa maji kama nilivyofanya hivi. Na maana Mungu sasa anaweza kupata huruma tena. Kwa sababu angalia, watu walikutwa hawako wamejiandaa. Kwa hiyo wanasombwa na maji, unakwenda huku unakutana na jiwe la kugonga kichwa, unakwenda kule unatapatapa, unakunywa maji, wewe unagonga, furumai kubwa, mateso, mateso makubwa sana, unakufia kwenda kwenye maji. Mungu akasema sitaangamiza tena dunia kwa maji. Kwa ndugu zangu, kuna watu wanaona kwamba oh, mvua nyingi, mvua nyingi, mwisho wa dunia bado, mwisho wa dunia bado, bado, bado tupo. Tunatakiwa kuishi bado mpaka kieleweke, tumjue Mungu, hii dunia iwe paradiso tena. Kwa hiyo watu wanataka kufanya mambo mabaya, au sio eti asifanye kazi ama sio atafune akiba yake kwa sababu eti si mafuriko ni mengi, sio mvua ni nyingi, radi bado bado. Mungu amesema hataangamiza tena dunia kwa maji. Na tujifunze kwamba wakati huo Nuhu kaonekana mwema katika watu wote wa dunia ile. Hii inamaanisha kwamba hata sasa duniani kuna watu wema, kuna watu wazuri, watafuteni mjifunze kuishi kwao, kwani wao ni wema. Wapo, wako wanaume wazuri wanafaa kuwa wababa wa nyumba, wako wanawake bado wako wazuri wanafaa kuwa mama wa nyumba, wako walimu wazuri wanafundisha, wako pamoja na kuna wabaya wengi, lakini wazuri wapo. Tuwatafute, tuombe hekima na busara kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupata uweledi wa kukaa na watu wazuri. Basi Nuhu akamtolea Mungu sadaka ile, na Mungu naye ikampendeza, ndo akaweka agano naye akasema, sasa kwa kweli sitafanya tena maangamizi kama hayo. Basi ndugu zangu, huyo ndio Nuhu, baba wa pili wa dunia baada ya Adamu na Hawa. Kwa sisi ni wana wa Nuhu, wazao wa pili wa Nuhu. Nuhu alimpendeza Mungu na Mungu akamtendea mazuri, akainusuru dunia, tukazaliwa sisi. Basi ndugu zangu, tujifunze hasira. Watu wanafanya mambo mabaya kuwasababisha watu hasira. Tuepushe tu na hasira. Unapomfanyia mwenzako vitu vya hasira, dhambi inakuja kwako, unadhulumu haki yake.
Kwa nini? Ili nini? Kama amekosa ni mahakama, toa haki yake. Kama ni mtu amefanya kazi yako, mlipe haki yake. Kama unapomdhulumu mtu mmoja, unasababisha mateso ya wengi huko nyuma. Hiyo ndio falsafa iliyopo. Kwa hiyo hatutaki tuwatende wenzetu mambo mabaya tukasababishia hasira. Unaona mtu amelokotwa mtaroni amekufa, amechinjwa. Watu wana hasira na watu wanaofanya vitu vibaya. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupunguzie hasira, na sisi tusifanye vitu vibaya kwa wenzetu, ili tuweze kupata neema vizuri, ili baadaye dunia hii iwe paradiso ya Mwenyezi Mungu. Mungu ana makusudio yake bado kutuweka. Lakini mimi najiuliza, hivi mabaya wakati ule yanazidi sasa hivi? Wakati ule hakuna teknolojia, hakuna television, hakuna nini. Sasa hivi kuna mambo kibao na unyama unafanyika mwingi sana kwenye teknolojia hizi. Mambo mengi sana yanafanyika mabaya kutokana na teknolojia. Je, yalizidi yale? Ina maana kwamba huruma ya Mungu kwetu sisi imekuwa kubwa zaidi kuliko ya wakati ule. Trust me. Mimi naamini kabisa sisi tunafanya mambo mabaya mengi sana ya kishenzi ambayo hayampendezi Mungu, lakini bado anatuonea huruma. Bado tuko tunaishi na mwisho wa dunia bado bado kabisa. Tukomae ili tuweze kujenga dunia nzuri ya kumpendeza Mungu wetu. Sifa apewe Mungu milele. Amen.
Kusanyeni watu wote walete.